Tunapopata fursa tunazungumza mambo machache kwa niaba ya kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu na waliokuwa nje ya bara letu. Mitazamo iko tofauti. Kila mtu ana mtazamo wake kutokana na uelewa wake katika safari ya maisha yake. Sisi kama timu ya 4A9 tunajaribu kuelimisha kile tunachokijua na kuwasaidia baadhi ya watu ambao wanapita kwenye changamoto nyingi katika safari ya maisha yao. Lakini kubwa zaidi ni kusimama katika kile kitu ambacho sisi tunakiamini, na hatukukiamini tu ovyo ovyo, hapana, tumejiridhisha vya kutosha. Ndio maana tumekubali kukaa hadharani kuiambia dunia kuwa inawezekana. Pasipo shaka yoyote ile inawezekana. Na sio kuwezekana tu kwa maana ya kuwezekana, hapana. Ukitembelea YouTube yetu ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona namna gani watu wanapata mafanikio. Kuna wanaochelewa kufika mapema, kuna wanaowahi mapema, kuna wanaoenda kwa wakati na wanafika kwa wakati. Kazi yangu si kubwa sana kuelimisha jamii. Kazi yangu ni kuonesha nilichokifanya kwenye jamii husika. Ndo njia pekee itaifanya jamii iendelee kuamini kuwa inawezekana. Na inatokana watu wengi wanapokuwa na mistari miwili, alafu wanapoondoka mstari mmoja unaokabaki mmoja, mmoja anakuwa balozi wa kuambia watu wengine wengine, na hatimaye foleni inazidi kuwa kubwa, watu wanazidi kuongezeka. Kwa asilimia zaidi ya 99 magonjwa nyemelezi yote tumeyafuta. Unasikia changamoto chache. Kwa mfano, unapata watu 100, unapata watu wawili wanachelewa kufika kwa muda uliokusudiwa, lakini ni kutokufahamu na kutokuelewa kwa upana zaidi. Muda mchache uliomalizika nilikuwa na mtu tunapiga naye story, ni mzungumzaji wangu. Amekaa na mistari miwili takriban miaka 20 na kitu. Tumehangaika naye miezi miwili, nafikiri huu tunakwenda watatu, yuko wiki. Yuko wiki. Lakini hofu na mitazamo, lakini kwa sababu anatafuta kuondokana na changamoto hiyo, ndio maana achoki kumtafuta T.R.Msigwa na kumfata na kumweleza, bwana, kuna changamoto moja, kuna changamoto mbili. Kwake yeye ni changamoto, lakini kwangu mimi ni mafanikio. Ndio maana tukiangalia kipimo unaona kabisa kuna tija kubwa inaongezeka, na tija kuongezeka ni ule mstari kushuka kushuka, na hatimaye unakuwa wiki, na unapokuwa wiki hatimaye unaondoka, na unapoondoka maana yake mtu huyu ukimwita positive unakuwa umtendei haki, kwa sababu kinachomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive sasa hakipo tena. Na hii ndio mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra. Mapinduzi ya kifikra ni kuonesha namna gani una njia mbadala ya kumuondoa mtu sehemu aliyokuwepo kumpeleka sehemu nyingine, lakini kumuondoa, kumwepusha na gharama ambazo zinastahiki aweze kuzihudumia. Na hapa ndo kwenye hatari kubwa ya HIV. Hatari kubwa kwa sababu kuna watu wanatengeneza kondom, maana yake lazima watu wazitumie ili viwanda viendelee kuzalisha. Kuna watu wanatengeneza mashine za CD4 account, kuna watu wanatengeneza dawa ambazo zitatumika kwenye mashine ya CD4 account, kuna watu wanatengeneza vifaa vitakavyotumika katika mashine ya CD4 account na kadhalika. Sasa huo ni upande wa CD4, lakini kuna upande wa kuangalia ini, kuna upande wa kuangalia figo, kuna upande wa kuangalia virus na kadhalika. Sasa unapoleta ufumbuzi, maana yake unahatarisha maisha ya wazalishaji wa vifaa tiba ili wasipate mafanikio waliokuwa wakiyakusudia kuyapata. Wao lazima watumie nguvu ya uchumi waliokuwa nao kuwalazimisha watawala ili wakukandamize au wakudhibiti ili usifikie katika lengo ambalo Wewe unakusudia, kwa sababu ukifikia katika lengo unakusudia, wao wanaathirika, kwa sababu hakuna mtu atakayekwenda. Leo hao watu ambao wanapata mstari mmoja, huwezi kumwambia tena akale karanga, huwezi kumwambia akapime ini, huwezi kumwambia akapime CD4, huwezi kwenda kumwambia akapime viral load. Maana yake kule kunaathirika. Sasa hawa ndio wanatengeneza mazingira ya kuhatarisha T.R. Msigwa, kuhatarisha uhai wake na kadhalika. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi najivunia ni maombi yanayotoka kwa watu ambao wao wananiombea mimi kutokana na mafanikio wanayoyapata katika safari yao ya maisha. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kwa kweli linaleta mapinduzi ya kimtazamo, lakini yanaleta mapinduzi ya kiafya, lakini yananiimarisha kutokana na yale mema ambayo mimi T.R. Msigwa nimekuwa nikiyafanya kwa kusaidia ndugu zangu ambao wanapita katika wakati mgumu. Na si wote wana uwezo wa kujitambua. Mazingira ya kimaisha yanapelekea baadhi ya watu hushindwa kudhibiti hisia zao, huamua kufanya vitu ambavyo vinaweza aidha wanajua au hawajui kuhatarisha maisha yao katika safari yao ya maisha. Kwanza nimezungumzia uelewa, pili nimezungumzia madhara ya watu kupona, wanaathirika watu gani, wenye makampuni na wenye maviwanda na nguvu gani wanatumia. Lakini kubwa zaidi nazungumzia maombi ninayofanyiwa na watu ambao wanamiminika kutoka katika imani fulani fulani za kidini, lakini vile vile wanaochoka kula karanga, wanaochoka kuwa na matatizo. Nimepokea wageni leo kutoka Maswa, wananiambia T.R. Msigwa, ngozi zinaharibika kwa sababu ya kula karanga, na hiyo yote inakuja kwa sababu tulikuwa tunatumia karanga, lakini bila kutumia karanga hizi changamoto zote zilikuwa hazipo. Maana yake nini? Maana yake tumeweza kuleta mapinduzi ya kimtazamo, lakini tumeweza kuleta mapinduzi ya kiafya, lakini vile vile tunakwenda kujenga msingi wa mapinduzi ya kiuchumi katika safari yetu ya maisha na kuwasaidia ndugu zetu ambao kipato chao kwa kweli sio rafiki. Sio wote wana uhakika kula milo mitatu katika safari ya maisha yao, sio wote, na wengi wao hawana kazi, hawawezi kuona kesho yao inakuwaje. Mwanaume mwenye akili madhubuti anaamka asubuhi hajui atapata kiasi gani cha kujikidhi yeye na familia yake. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa changamoto zinazowakabili katika miili yao ili afya zao ziwe imara. Afya zikiwa imara, maana yake anaweza kuwa madhubuti katika kupigania familia yake, kwa maana afya yake imeshakuwa madhubuti. Sasa nguvu yote anaihamisha kwenye kupigania afya, kwa maana ya kazi na kutafuta mahitaji ambayo yatamuongoza yeye na familia yake katika safari yake ya maisha. Utangulizi wangu katika siku ya leo ni huo, lakini leo ningekuwa na nukta mbili muhimu tu kutokana na muda sio rafiki sana na kazi zilikuwa nyingi sana, kwa hiyo sijapata nafasi nzuri ya kuweza kusema nitaogelea kwa kina na kwa muda mrefu zaidi. Mungu naamini atanijalia naweza nikatimiza dakika 30 au nikakwama njiani, lakini ni ule uchovu kutokana na kazi ambayo ninaoifanya. Ushauri wangu au nukta yangu ya kwanza ni umakini katika matumizi ya dawa. Ni vizuri zaidi ukazingatia, lakini kama unaona uelewa wako sio rafiki, ni bora ukauliza kwa umakini ili ukawaza kupata ufafanuzi ambao unaweza ukakusaidia ili ukatumia kwa ufanisi vizuri, ili tutarajie majibu mazuri baada ya matumizi mazuri ya dawa unaotumia. Hili ni jambo zuri ambalo ningependa kulisema, ndio nukta yangu ya leo, kutokana na wengi unaowasikiliza wanatumia ndivyo sivyo. Kuna mmoja anatumia 4A5 saa 12, 4A9 anatumia saa 2. Ni vitu viwili vinakwenda tofauti. Na HIV, naamini wanaokula karanga wanalijua hili. Wakiambiwa saa 3, wakichagua saa 4 ni saa 4, wakichagua saa 3 ni saa 3, wakichagua saa 12 ni saa 12. Yaani unatakiwa uwe na muda maalum unaofanya mashambulizi ya kupunguza kinachoendelea kushamiri katika mwili kwa target maalum. Target ni jambo zuri sana ambalo linaweza likakufikisha katika lengo ambalo wewe unakusudia, lakini ukifanya ndivyo sivyo, maana yake unatengeneza mazingira ya kutopata majibu mazuri kutokana na kile unachokifanya. Kila kitu kinahitaji nidhamu, kinahitaji nidhamu, kinahitaji umakini, kinahitaji kama ni mtu wa imani kuweka imani yako kwa mujibu wa uelewa wako juu ya imani yako, ili Mwenyezi Mungu akuwezeshe kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia kwa mujibu wa imani yako. Kama humwamini Mungu, unaamini kiti, unaamini mti, ni wewe, lakini ni vizuri ukakubali kama Mungu yupo na Mungu anaweza akafanya zaidi kuliko kile, akabariki kile ambacho wewe unakitumia katika safari ya maisha yako, ili uwe imara zaidi na ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia, ni kuondokana na changamoto za kiafya, afya yako imarike ili uweze kupiga hatua katika safari yako ya maisha. Ushauri wangu uko pale pale, maelekezo yangu yako pale pale. Hatuendi nje ya maelekezo yetu, isipokuwa ushauri unaweza ukaja baada ya kuona kipimo chako na mwenendo wa taarifa yako la mwenendo wa damu yako kutokana na inavyopimwa na inavyotembea. Tunaweza tukaushauri utumie maji, tunaweza tukaushauri utumie kitu fulani ili tuweze kwenda vyema na kuweza kumaliza jambo hili kwa muda mwafaka na maisha yakaendelea vizuri zaidi. Ninaamini kuwa nimeweza kutatua changamoto kubwa inayowakabili ndugu zangu waliokuwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika kutokana na maelekezo au maelezo ninayoyapata kutoka kwa wahusika kutokana na changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Ni vizuri zaidi ukawa makini kutumia maji lita 1 saa 12 asubuhi taratibu, ndani ya dakika 20 utakuwa umemaliza maji. Unaendelea na utaratibu wa pili ambao ni Charmin Tea, inafanya damu yako kuwa active. Baada ya hapo saa 2 sasa ndo unatumia dawa. Dawa ni kuimarisha mfumo wa kinga au kuimarisha askari wanaokusaidia ili wawe madhubuti, waweze kuondoa changamoto iliyovamia katika mwili. Hii ndio dawa, na tulisajili katika utaratibu huo na tunaamini hivyo. Ni baadhi ya mabazazi wachache wanaamini kinga zikiimarika huwezi kuondokana na maradhi nyemelezi katika mwili ambao tafsiri yake yanajulikana kama ukimwi. Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Kwa ufupi wakaleta neno ukimwi, lakini mantiki yake au jibu lake zuri ni ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hiyo unapoweza kuimarisha kinga, maana yake umeweza kuleta suluhisho hilo. Ndio maana ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona namna gani watu wengi wanaeleza changamoto walizokuwa nazo kabla hawajala dawa na mafanikio wanayoyapata baada ya kula dawa. Maana yake magonjwa nyemelezi tumeyapatia suluhisho. Maana yake tumekuja kuleta dawa ya kuondoa ukosefu wa kinga katika mwili au ukosefu wa magonjwa nyemelezi katika mwili, na mwili ukawa imara na maisha yakaendelea. Nilikuwa naongea na dereva mmoja ananiambia, T.R.Msigwa, naamini nimepona, kinachonipa mashaka zaidi au bado akijapata jawabu ni ule mstari, lakini kiafya niko vizuri sana, naendesha gari kwa ufanisi, nafanya kazi zangu vizuri. Ukiona mtu aliyokuwa anakula karanga lakini anashindwa kuamka, anashindwa kufanya kazi zake, na anatokewa na rasha nyingi mwilini, miwasho kila kona, magonjwa kila aina, kukohoa kila wakati, anapopata suluhisho, maana yake umeweza kuondoa yale yanayotafsirika au yanazungumzika kwa haya ni ukimwi, yameweza kuondoka. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuthibitisha tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Ndio njia pekee imesaidia watu wengi kupata tija ya kutosha katika safari yao ya maisha. Na wengi kimbilio lao, matumaini yao ni T.R.Msigwa. Tunajua wako wengi sana, vijana wengi wapo, viongozi wa dini wapo, unawatizama wanachokifanya ni shida tu. Hakuna mtu anakubali kunywa mafuta, ni kwa sababu ya shida.
Anadhani akipata hayo kwa mujibu wa imani yake anaweza akapata suluhisho, lakini kwa sababu ya mitazamo ya kiimani inamlazimu kufanya hivyo, wakati si kweli hata kidogo, na madhara ni mengi tu, lakini kwa sababu mambo yanakwenda kwa mitazamo ya kiimani inakuwa watu wanakwenda kwa mujibu wa imani. Lakini lazima watambue imani ni kitu kingine na taaluma ni kitu kingine. Na unapokwenda kwa mujibu wa imani, inawezekana imani yako ikawa inatosha na inawezekana imani yako ikawa haitoshi. Changamoto inakuja, anayetoa anakwambia huna imani, unaopewa unasema imani yangu inatosha. Anayethibitisha imani ni binadamu, ni nabii, ni Mungu. Jibu linakufaa mwenyewe kujua anayethibitisha imani ya mtu ni nani. Hiyo ni jambo muhimu ambalo nimeamua kulisema katika nukta yangu ya leo. Lakini nukta yangu ya pili katika siku ya leo ni kusema tumeweza. Tumeweza. Na kwa nini tunasema tumeweza? Tunasema tumeweza kwa sababu ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, yale utakayoyaona pale ndio yanatupa ujasiri bila hofu kusema tunaweza. Lakini sio hivyo tu, ukitizama namba ninazopewa watu waliokwenda kuangalia viral load ni uenda wazimu au ni akili finyu au ni kujitoa ufahamu kusema hakuna suluhisho. Maana yake unaokopa kusema ukweli kwa sababu akili yako ni tegemezi. Unasubiri watu wakubwa waseme, kwa sababu wakisema wao watakuwezesha, utapata kitu ambacho kinaweza kikakusaidia na mambo mengine. Kwa hiyo unakubali useme uongo kwa niaba ya kumfurahisha mtu mwingine au ya kumtengenezea mazingira mtu mwingine ambaye una hofu kumwambia bwana na sisi tunaweza, kwa sababu umeshajiweka kuwa wewe ni mtu tegemezi au ni mtu wa pili. Katika machafuko yanayoendelea katika miji ya wenzetu, mtoto mmoja niliwahi kumsikia anasema kila kukicha tunaishi katika mazingira magumu, lakini kila kukicha tunaona tunaanza kupata mafanikio. Nikalichukua neno lile kusema ni vizuri zaidi ukabadilisha mtazamo, ukaondokana na mtazamo tegemezi, ukajikabili kutokana na ulichokuwa nacho katika safari ya maisha yako ili uweze kufikia katika lengo, kuliko kutarajia, kutegemea, kukicha, kuomba misaada, kwa sababu nguvu kazi moja ni jamii husika, yani watu husika. Unaweza ukawatumia kama ni nguvu kazi ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mfano rahisi, mfano mzuri zaidi ni T.R.Msigwa. Ameweza kufanya tafiti bila kutembeza bakuli, ameweza kukamilisha tafiti bila kutembeza bakuli, ameweza kuanza kuwasaidia binadamu wenzake waliokuwa ndani ya nchi yake na waliokuwa nje ya nchi yake bila kutembeza bakuli. Ni kufanya unachokiamini kwa nidhamu kubwa, kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumuomba Mungu ili ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia katika safari yako ya maisha. Kurudi nyuma, kuwa tegemezi ni kujiathiri katika safari ya maisha, lakini unapokuwa madhubuti, imara zaidi, ni njia pekee itakayokufikisha katika lengo ambalo unakusudia. Lakini si kukusudia tu, unapofanikiwa wewe, maana yake unabeba na watu wengine ambao wanaweza wakapata mafanikio mazuri katika safari yao ya maisha, kwa sababu unawashika mkono ili mpige hatua. Si watu wote wanaweza kuvumbua, si watu wote wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi. Mtu anaweza kawa na shahada nzuri sana, lakini ufanisi kwake ni hafifu mno. Kwa hiyo msaada wako unaweza ukawa ni bora kwa watu wengine na wakafikia katika lengo ambalo ni zuri tunakusudia. Changamoto ya sukari ambao hili nalizungumza kwa watu marafiki zangu wengi walikuwa katika taifa, katika nchi za Kiarabu. Tumepata suluhisho la mtu ambaye tutakuwa tunamtuma kupeleka mizigo hiyo katika nchi hizo. Kwa hiyo naamini ndani ya wiki moja mbili tutakuwa tunawafikishia kwa ukaribu wawakilishi wetu waliokuwa katika mataifa hayo, na wao watafanya uadilifu kwa kuwafikishia wale ambao wenye changamoto hizo. Yanasemwa mengi kuhusu sukari, Na wataalamu ni wengi sana, lakini wagonjwa ni wengi sana. Lakini mgonjwa anachotafuta ni kupata mafanikio au taafifu ya afya yake kutokana na kile anachokipata katika safari ya afya yake. Maana yake akipata dawa inayoweza kutatua changamoto yake katika mwili wake, hiyo ni tija kwake na ni faida kubwa kwake na kwa wanaomzunguruka, kwa sababu ukiweza kudhibiti hisia zako, maana yake ukiwa salama unaweza ukamsaidia mtu, unaweza ukawa huna kikwazo kwenda kufanya kazi kwa mtu, kwa sababu atataka kupata ripoti ya afya yako. Afya yako ikiwa madhubuti, maana yake huna kipingamizi chochote kwenye sehemu husika au nafasi husika, kwa sababu tu uko imara na unaendelea vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulisema katika siku ya leo, lakini namshukuru Mungu sana sana, lakini kubwa zaidi nawapongeza watu wote wanaotuombea dua. Kwa kweli tumepiga hatua nzuri, tumefikia sehemu nzuri, tumefikia sehemu kusema bila hofu kuwa tunaweza. Na wala usiwe na shaka, nenda kwenye YouTube, andika tu kuishi bila VVU inawezekana. Vipimo utakavyoviona, sauti utazozisikia, na hili la sauti niliweke wazi. Sisi tunachokifanya ni kurekodi tukio husika, si kumrekodi mtu, si kutoa jina la mtu. Hata kwenye kadi zile tunajaribu kuficha ile namba isije mtu akaitumia akajua mtu huyu ni mtu fulani, kwa sababu tunaamini unapomstiri mtu na wewe Mungu atakustiri. Hii ni moja katika imani zangu ambazo niko nazo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu wakaondoa hofu juu ya hilo. Lakini nilisema wazi, fitina tulioandaliwa na ndugu zetu wa Zanzibari pale, ingekuwa si umakini wa kiongozi kipindi kile kusema lazima tumwite Msigwa tukae naye mezani tumuulize. Ingekuwa ni wale wa chini tu ambao wanapewa hela na wakubwa, wanafanya kazi kwa misukumo ya wakubwa, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini kiongozi wao wajua alisema hapana, nyinyi mmesema vizuri, lakini lazima tumwite Msigwa. Na bahati nzuri nimepata ripoti ile iko kwenye meza ya waziri, mimi tayari na taarifa zile. Na bahati nzuri namba waziri yule nilikuwa nayo, nilimpigia nikamwambia mezani kwako una barua inasema 1 2 3. Kwa hiyo hayo ni fitina walioyafanya na wajua, na ripoti zao ninazo, na nilipokwenda nilionyesha. Mimi sizungumzagi kitu ambacho hakipo. Ukiona nazungumza kitu nina ushahidi nacho zaidi ya mara 100 ndo nazungumza kitu. Ukiona sina ushahidi nacho siwezi kuzungumza, kwa sababu najua kwenye kuzungumza kunaweza kukakupa mafanikio na kunaweza kukakupa madhara. Hilo nalijua vizuri zaidi. Kwa kujua ninachokifanya ni kitu muhimu, tukio lile ninalirekodi. Unaweza ukaa kwa nyamanza, maana sio lazima unijibu, lakini mimi ni lazima nirekodi tukio husika. Ninaposema nimefuta mstari, siropoki tu, hapana, ninathibitisha ninachofanya. Kwa kuwa nilikuwa nafanya ninachojua, ni wajibu kuthibitisha kwa vielelezo, si kwa maneno. Kusema unachojua ni jambo moja muhimu sana, hatulikatai hata kidogo, lakini haitoshi. Inatosha kuthibitisha unachosema ni kitu fulani. Unaposema naweza kumtoa mtu kwenye positive kwenda kwenye negative, hii ni hatua moja. Unatakiwa sasa kuthibitisha. Vibaraka wa kimagharibi wanataka sisi tuwape formula yao wao, na wao sasa ndio waanze kusema tunafanya utafiti wa kitaalamu. Mwehu peke yake anakubaliana na lugha hizi. Mtu madhubuti kama mimi ni ngumu sana kulikubali hilo wala kulielewa hilo. Ni bora useme wazi, mimi sijui, T.R Msigwa nifundishe. Kusema hujui si jambo baya hata kidogo. Hakuna anayejua yote duniani. Tatizo la wasomi wengi wa Afrika, kwa sababu ya kujimwambafai na kujiona wao wamepita darasani kuliko watu wengine, hujiita sisi ndio wataalamu. Kama mtu mmoja niliwahi kukutana naye, profesa, anasema, T.R Msigwa, una kazi ya kuzungumza na sisi tukuelewe, kwa sababu sisi tumesoma. Mtu amesoma lakini taifa lake halinufaiki kutokana na elimu yake. Mimi kwangu wewe bado hujasoma. Ni bora ya mjinga ambaye anafanya kitu kina manufaa kwake, kina manufaa kwa ndugu zake waliokuwa ndani ya taifa lake, na taifa lake linapata taafifu kutokana na mchango wake. Kwangu mimi mtu huyo ni muhimu zaidi kuliko mtu ambaye anasema mbele za watu yeye ni profesa au yeye amesoma. Tumueleze kutokana na mtazamo wake. Hapana, Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Unavyoelewa wewe sivyo anavyoelewa mtu mwingine, lazima ukubali. Leo ukitizama vita vinaendelea huko, shambulizi lililofanywa na wale jamaa wa pili, unaona kabisa alioshambuliwa kama vile kavuliwa nguo na anatumia nguvu kubwa zaidi, ni kwa sababu hakutarajia kama yule anavyomjua anaweza akafanya kitu kama kile. Usifikiri kila mtu hakwenda shule kwa lugha yako huwa haelewi. Hapana, si hivyo. Mimi na historia ya watu waliotengeneza kutoka kwenye gesi kwenda kwenye maji. Alikuja kijana mmoja tu akaleta utaratibu wa ile mashine, akatoka kwenye diesel akapeleka kwenye maji. Maprofesa wakakaa kinywa wazi, wakashangaa walimu zake. Kwa hiyo ni lazima uwape nafasi watu wenye vipaji waoneshe nguvu ya vipaji vyao. Tanzania tuna vipaji vingi sana, tatizo ni moja tu, wa kuvitambua na kuviendeleza ndio tatizo kubwa, na ni ujinga tu mtu kaishaamini mtu akiwa na degree, akiwa na master, sio akiwa profesa. Ni uzezeta wa hali ya juu sana ambao unalitafuna bara la Afrika sana. Ukitizama Afrika, hakuna sababu ya Afrika kuendelea kuwa hivi ilivyo leo, hakuna. Ni kwa sababu tu ya mtu kuona cheti kinatosha. Mnafikiri hivi, mnafikiri makosa sana, na nchi nyingi za Afrika zitaendelea kudumaa kwa sababu ya mtazamo wa vyeti. Mimi na watu wengi sana ninawajua, ukimsikiliza anachokiongea na cheti alichokuwa nacho unastaajabu kwa nini mtu huyo anaongea kitu cha namna hii. Na hatuko hapa kwa niaba ya kuwaponda au wa kuzungumza, hapana. Tuko hapa kwa niaba ya kueleza namna gani tunaweza kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia, na lengo tunalokusudia ni mataifa yetu ya Afrika kujiwezesha, kujikwamua na kuachana na akili tegemezi, kuachana na kutegemea. Hili ndio jambo zuri linaweza likatufikisha hatua tukaenda vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi katika haya yote mwalimu alituambia kubwa ni maradhi. Ukiweza kupambana na maradhi vizuri, ukaweza kuondoa ujinga, taifa lako litapiga hatua tu, kwa sababu afya zitaimarika, watu watakuwa wataelimika vizuri, watu watafahamu au watamsikiliza mtu, watamuelewa. Lakini ukiwa na njaa, ukipewa fulana utapiga makofi kama zuzu tu, kwa sababu ya njaa yako. Ndio maana unashabikia kitu ambacho kwa mwaka unakipata mara moja na hakina faida endelevu kwako, kwa sababu uwezo wako wa kutafakari kutokana na lishe kuwa duni ni hafifu. Lakini ukiwa una afya bora, maana yake utafanya kazi, utakula vizuri, na ukila vizuri utafikiri vizuri, utafanya vitu vizuri kwa ufanisi mzuri sana. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa muda mwingi ambao tumeongea. Naamini dakika zimetosha, na wapenzi wetu, marafiki zetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, naamini wanapata kitu kizuri zaidi. Kesho nitazungumza nukta ambayo rafiki yangu mmoja ameandika baada ya kuona kipindi cha kipima joto, amesema nabii akubaliki kwao. Nitazungumza T.R.Msigwa atakubalika Tanzania pasipo shaka yote ile. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.